Rich, inakuwaje?
Kama kama buda.
You good? Karibu sana.
Ah, asante sana, asante
Karibu sana brother.
Yeah, Rich wakati anaondoka ile last time na Chino hapa akaniambia atarudi, nikajua
sana.
Alituahidi hivyo.
Rich hawezi kurudi hapa.
Ukajua kimoja.
Sasa hivi naona sasa mzee umekuwa sasa serious kwamba inabidi watu washambulie.
Eh, bwana, at least unajua.
Yeah, vitu viondoke. Nini? Naona t-shirt kabisa, "Kill Myself."
Yeah, tunajua.
Unataka kuniambia ni project fulani kubwa sana, eh? Na t-shirt umetoa na nini?
Ukubwa ni mimi navouona ni kubwa. Kwa sababu ukisema unafanya kitu afu ni kidogo, it means kwamba haujiamini, sijui umeelewa. Kwangu mimi ni kubwa. Yeah.
Okay, nice. Videos naona pia ilivyotoka ni ukiangalia unaona budget pia ndani yake.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah brother.
Yeah, unaona vitu fulani kabisa vya userious kabisa nini.
Kabisa kabisa. Yeah.
Imekutia stress kidogo kushoot video, eh?
Eh, tumeshoot siku mbili.
Siku mbili.
Siku ya kwanza tumeshoot mpaka saa 2 asubuhi.
Ah.
Ikabidi turudie tena siku.
Yaani mmekesha.
Tumekesha, na siku ya pili pia tulikesha mpaka saa 12 asubuhi.
Okay.
Yeah.
Hivi Rich, katika kawaida kwenye mziki, mtu anapotoa nyimbo au anapotoa wimbo akaona umeenda katika level fulani na bado unafanya vizuri, anatakiwa kukaa kwa muda gani alafu kutoa tena chuma kingine kipya ili kiweze kusustain?
Kikubwa ni mipango yako bro.
Kweli.
Kwa sababu mimi naona wewe unafanya vizuri sana pale juu na Mwakitalema, na sasa hivi umeshindilia tena.
Sasa ni wimbo wa Chino Mwakitalema.
Sadi tunasahau.
Oh, yeah. Ah, bro, unalewa wimbo bro.
Lakini ana kitu Rich, kama umemsikiza bwana Site vizuri.
Yeah.
Yaani kwa mfano let's say Mwakitalema yuko Chino, yuko Rich Mavoko.
Yeah.
Yeah.
Lakini ngoma inaamsha, si ndo maana yake ya moto hivi.
Yes.
Yeah.
Yaani ukiangalia labda mtu mwingine anaweza akasema labda Rich Mavoko tulia kwanza.
Kama mimi ningesema tulia, lakini kanipa jibu zuri kwamba nyimbo sio yangu.
Tuendelee kubang na nini na nini.
Wimbo ni wa Chino na ulikuwa kwenye mipango hii ya.
Wimbo ni wa Chino, kwa hiyo inabidi na mimi niendelee kutoa kazi zangu.
Yeah. Kwa hiyo maana hata kama ni iko pale juu inakimbiza nini, lakini na wewe pia inabidi ufuate mipango yako.
Hata ukiangalia wenzetu wanyama wewe unawajua watu wa nje, unaweza
Yeah.
Yeah.
kama ngoma amefanya maybe msanii fulani na msanii fulani, lakini hiyo haiondoi huyo msanii mwingine kuendelea na mambo yake mengine.
Kuendelea na mbanga zake.
Kwa hiyo sisi tulipanga.
Okay.
Na nafikiri pia tumeipa time nzuri kabisa kama umeona vizuri.
Okay.
Na nimeona ni nzuri kwa sababu ulivyotoka hapa alivyosema anarudi ilikuwa ni kama kesho kutwa fulani.
Kweli kweli.
Lakini naona kama wakaipa time, hebu nenda nenda.
Kwa sababu tunaona kabisa ilikuwa inahitaji tuipiganie pia watu waipate. Ni wimbo mkubwa, wimbo mzuri. Ukiacha tu kuwa na vibe, lakini unakuhamasisha kuusikiliza. Na ndio moja ya silaha yangu kubwa, ni sio kwamba tu ucheze, lakini unisikilize pia. Yeah.
Sasa bana, leo Twitter nimekutana na mjengo wako ambao kuna vyumba vitatu, sijui ni studio, sijui ni nini, vitu kama hivyo.
Leta maneno Site.
Hukuwaga na tabia kama hizo za kuwekaeka mahali zako na vitu kama hivyo?
Alokio bwana. Leo sio imekuwaje?
Hiyo imetokea kwa sababu ya wimbo pia.
Au uliangalia kama vile wananiangalia angalia poa watoto eh?
Hapana, hapana. Hapana bro, mimi siko kwenye mashindano kiukweli, hasa kwenye maisha yangu binafsi. Nafikiri ni kosa kubwa kutaka mimi kuwa Johnny Joe.
Yes.
Kivyo vyote vile ni kosa kubwa.
Yeah man.
Mimi siko kwenye mashindano kabisa my brother.
Yeah man.
Imetokea kwa sababu wimbo, nataka tufanye party, sasa party tutafanyia kwa Chino. Brother, si una kwako? Tutimbe kwako basi sawa.
Yeah.
Nika agree na ndo ikafanyika, lakini sio kwamba nataka nimuoneshe mtu kitu au nataka kushow up chochote.
Sasa since kwamba wewe ni mtu ambaye ni mtu fulani wa siri sana, ilivyotokea sasa kwamba hii party inabidi ifanyikie kwako, au kuona kama sasa tena hawa si wanaenda tena kunionyesha vitu vyangu duniani hao?
Yaani in short ni kwamba inabidi uishi kwenye lifestyle labda ambao ulikuwa hauishi mara ya kwanza, labda kuna vitu inabidi uvionyeshe.
Na kuna vitu tu vitakuwa viko vile vile, viko private kabisa. Lakini sasa lifestyle ya muziki kuna vitu inabidi uviongeze ongeze. Yaani kuna nyama nyama ziwepo, lakini usivuke mipaka yako.
Mbwembwe fulani, showbiz. Yeah.
Kwa sababu kuna vitu kabisa siwezi kujumuika navyo au kuna vitu siwezi kuvifanya.
Yeah. Yeah.
Iweje, yani ni misingi kabisa siwezi.
Ndio.
Haijawahi kutokea hata bahati mbaya ukamess up tu kidogo, hata leo unakumbuka da, katika kuongeza nyama pale nilimess up.
Mara nyingi baby kuwaamini watu, kwa sababu mimi na ule moyo wa huruma, ule upendo.
Oh.
Mtu anaweza akanikosea lakini akaenda akijirudi, akija akaniface yeye mwenyewe akiniface, hata kama atakuwa ni mnafiki, mimi na moyo wa kusamehe.
Aka play, yeah. Yeah man. Ndio inakuwa imeisha kwako.
Kwa hiyo sasa inakuwaga mbaya muda mwingine. Wengine wanakuwa wako kweli anataka kusamehe, lakini mwingine anakuja kwa mara ya pili anataka kuja kwa nilipobomoa, mbona kama kumejengeka kidogo, inabidi nipige tena.
Kwa inabidi nisamewe nipige tena.
Kwa hiyo ni hivyo bro.
I got you.
Unajua huo upande ambao Mavoko amekaa, kamera inampiga vizuri kabisa na tattoo fulani ya lips hapa.
Sijui inspiration ilikuwa ni nini.
Naweza kuta labda ndo aliwekewa na nili inaitwaje ile, alafu ndo ikachorwa kabisa.
Labda ilipigwa Love Bite ndio ikabakigi ikachorwa hapo hapo. Usipende kuwaza hivyo man.
Labda kwani basi yuko hapa.
Muulize man.
Ilikuwaje?
Inspiration ilikuwa ni nini hiyo tattoo?
Amna, na.
Yeah.
Naipenda tu tattoo.
Lazima iwe na secret issue. Unaweza kama tu kacho.
Of course na muziki wangu, sio muziki wangu ni wa mapenzi mapenzi.
Yeah.
Oh yeah.
Mimi nilitokea mimi zile love songs, mimi sikuwa nafanya sana madude hayo. Kwa hata watu ambao wamenipenda hawa wa mwanzo kabisa nataka dichi wa kulialia yule.
Yeah. Yeah.
Badman, lakini Sheriff nasikia mapenzi babu. Badman family napenda hiyo. Kwa hiyo kutokana na muziki wangu, sio mimi niko hivyo, ni muziki wangu
Yeah.
Yeah.
upo hivyo yani. Kuna romantic.
Okay. Okay.
Alafu kama kuna uongeaje umebadilisha Rich. Hivi Rich una mpango wa kuongeza tattoo yoyote labda umchore romantic mmoja hapo?
Kwa sababu hii ziko hapa na nyingine, ziko mbili.
Yeah. Una mpango wa kuongeza tattoo yoyote hivi karibuni?
Yeah.
Hivi karibuni uongo. Kwa sababu ya tattoo mimi ninavyojua mimi, kama kweli wewe unachora tattoo, unachora tattoo kwa maana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huaga nachoraga nikiona kabisa hichi ninachokichora kinamaanisha, so naweza nikachora.
Yeah.
Yeah. Haitokei tu na mzuka nimemwona sio mtu fulani msanii ana hiyo, mimi hapana.
Sasa unajua nini Rich kwenye Bongo Flava? Unajua ukisema hapo Bongo Flava utamtaja Rich Mavoko, utataja wako wengi.
Noma noma.
Sijui unajua kina Jux, akina nani,
Yeah.
Alikiba, kuna Diamond, wakina Harmonize, Rayvanny na wengine wengi.
Kiba, kina Diamond nani. Yeah. Jux yule una ngoma naye yule?
Hatujawahi.
Hujawahi yule inakuwa yule
Hatujawahi. Hata kushare studio hatujawahi.
Hey.
kitenesi ya kidundi sana yule, sio mwanao eh?
What do you mean?
Sio mwanao yani, yani
Kama so washikaji.
Kiukweli hatuna uana, lakini ni watu ambao tunaheshimiana, tukikutana mambo vipi poa.
Oh.
Sitaki kuwa mwongo, sina uana naye.
Wana wala mjawahi kuwa na lolote kukosana wala nini?
Hatujawahi.
Oh.
Hatujawahi. Kwa sababu hatukuwahi hata kukaa pamoja, tunakosanaje?
hata studio hamjawahi kukutana yani.
Sidhani, sikumbuki.
Ah, sema kazi yenu ya Bongo Flava si mchezo.
Kabisa.
Kumbe hapa Dar es Salaam mtu unaweza kufanya Bongo Flava na umsikutane.
Sasa amini mimi, amini usiamini, sijawahi kumuona, inaweza ikapita hata miaka hata 5 hata 6 7.
Unajua nini? Unajua kukutana na Jux wala nini?
Yani si mchongo kwa sababu si watu ambao kila mtu ana mbanga
Yeah.
Kila mtu ana mbanga zake.
zake. Huo sio mchongo bro.
Unajua nikaa nikawaza nikasema ingetokea collaboration moja na Jux na Rich, kuja kugundua wanaga hata ngoma.
Wangelia hao.
Alafu nikaja kugundua wanaga ngoma uweze.
Ingekuwa ngoma fulani kama ya Raquel na Usher Raymond.
Ama mimi ningekuwa Badman. Ninge switch. Unajua mnafanya kitu ambao watu ambao mnafanana.
Yeah.
Lazima mmoja atoke kwenye ile engo yake kidogo.
Hamna, umesahau ile nyimbo ya
Yeah, big time.
Mmoja inabidi a entertain.
Raquel.
Yeah, true, true.
Kama unasikiza vizuri show me ya mimi na Amo, Amo aliimba.
Yeah. Yeah.
Ukimsikia Vesa kafungua kaimba. Sasa mimi nilichotakiwa nikifanye ni ku entertain tu ule muziki,
Yeah.
Maana uliona hapa sasa na mimi nikifungua nikaimba mkubwa.
ni ucheze cheze. Sasa tunakuwa tunawote tunakuwa nini Wahindi?